Uwanja wa Gatunyu, kaunti ya Murang'a.
Kwani hapa Katanga iko gavana ya Fote?
Baadaye wakafululiza eneo la Juja.
Kana tiguo.
Kwenye msafara huo, viongozi walimsuta katibu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju kutokana na mpango wa kumwondoa naibu wa rais chamani Daktari William Ruto.
The constitution of a small party, of a scrap metal called Jubilee, will supersede the constitution. So you can go to NDC, do the changes, remove us, we have already left, but the office of the deputy president, William Ruto, will be the deputy president until 8th of August.
Ambao mlikuja kutangaza ati ya kwamba mnafukuza sisi, muko katika chama ya ODM, sio kufukuza watu. Mimi ningewauliza kwa heshima, hiyo chama ilikuwa inaitwa Jubilee, tufanye liquidation, kila mtu arudishiwe share yake, kwa sababu hakuna mtu amebakia huko.
Wana mpango wa kuchukua Jubilee ati kushikanisha na ODM. Gai mwathani.
Kulingana na wandani wa Ruto, Rais Uhuru Kenyatta alikubali chama cha Jubilee kutawaliwa na waliokuwa na ajenda fiche.
Tunamwambia Rais Uhuru Kenyatta, ulikuwa na nafasi, ulikuwa na chama ya kitaifa, lakini ulikubali wakora na waizi na walevi wateke nyara hiyo chama, mpaka leo imekuwa scrap metal. Unataka kuuzia mtu wa kitendawili.
Kwa upande wake, naibu wa rais Daktari William Ruto alimsuta kinara wa ODM Raila Odinga akisema itamchukua muda mrefu kuendeleza sera za Rais Uhuru Kenyatta.
Sisi tunaambiwa ati twende tufuate mtu ya kitendawili. Ah, hiyo ni madharau makubwa sana, my friend. Hiyo ni matusi. Hatuwezi kwenda kufuata mtu ya kitendawili. Sisi ni watu tuko na mpango. Ule mtu ya kitendawili by the time atakuja kutupigisha kitendawili, si hii kazi yetu itakuwa imekwama? Anajua mahali ya kuanzia mambo ya barabara, anajua mahali ya kuanzia mambo ya maji, mambo ya stima, anayejua inaendeshwa namna gani. Si hiyo ni kutupa mbao?
Hatimaye viongozi hao waliendelea kuwarai Wakenya wa Mlima Kenya huku wakisambaza karo kwa wanafunzi katika eneo la Gatanga na hatimaye wakielekea kwenye hafla ya kuwashukuru wakazi wa eneo bunge la Juja kwa kumchagua mbunge George Koimburi. Zablon Macharia, Undugu TV.